Mambo ni vipi mshikaji wangu bwana, nataka nikupe highlights na matokeo ya mechi ambazo zimechezwa masaa 4 yaliyopita. So kuna washikaji zangu walikuwa hawajaangalia mechi na nini, acha mimi niwe mshikaji wenu nayo hapa bwana. Chelsea leo alikuwa anakutana na Newcastle na mechi imekamilika full time. Chelsea ametoka na ushindi hapo, lakini unajua kama kawaida jana Madrid alikuwa akicheza dhidi ya Barcelona na kilichotokea ni kwamba Barcelona waliweza kuwafanyia offside trick, yani kuwawekea mtego wa offside Madrid na wakaingia kwenye mtego. So goli la Kylian Mbappe likawa la offside, mambo yakaenda pembeni kiivo. Lakini leo Chelsea nao wamechezewa kitu hicho hicho na Newcastle, lakini sio mbaya, sio dhambi wala nini, kwa sababu baada ya haya yote wameweza kutoka na ushindi wa goli 2-1. Of course magoli ya Chelsea yamefungwa na Jackson katika dakika ya 18 na Palmer kafunga goli dakika ya 47. Actually leo Palmer naye angetoka kama Lewandowski jana kwa sababu alifunga magoli mawili dakika ya 4. Palmer aliweza kufunga goli lakini lilikuwa la offside. Ndio maana hapo unavyoona zinahesabika tu goli mbili dhidi ya hawa Newcastle, ambao Newcastle bana wao wameweza kupata goli moja tu na kupitia kwa mchezaji wao Isak ambaye alifunga katika dakika ya 32. Watu wengi mimi naamini walikuwa wamembetia Newcastle leo, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, kama namuona Mhindi na mikeka yenu bana. Hii mechi ilikuwa ya moto sana, wengi ambao wameangalia. Kama hujaangalia kaangalia hata highlights, ukaangalia magoli ya Palmer. Bwana nikwambie Palmer, nishawahi kufanya video hapo chini, alitolewa kwenye kikosi cha Manchester City kwa sababu Pep Guardiola aliona huyu dogo mbona kama hafit kwenye mfumo wangu. Sasa akambia hebu mtoeni. Saizi wamemtoa, mambo yamekuwa hivyo. So alilipiza kisasi na mishika hizo hapo alipokutana na Manchester City, alihakikisha anafunga goli na alifunga kweli. So anaendelea kukuza tu ubora wake. Yeye pia amewezesha timu yake kutoka na ushindi leo. So kwenye magoli mawili ambayo Chelsea wameyapata, actually ingekuwa matatu kama isingekuwa offside, basi Cole Palmer alikuwa amefunga magoli mawili, lakini kwa sababu ilikuwa ni offside na nini, so yeye amechangia moja and Jackson amechangia moja, amepata ushindi wa 2-1 dhidi ya Newcastle. Ulimbetia nani? Niambie hapo kwenye comments, alafu hamna atakaye kucheka. Sisi Tanzania ni nchi ya amani.